Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wala uridu an yut'imun. Ama baada ya kumshukuru Mungu lakini na kumtakia rehma kipenzi cha umma, kiongozi wetu, mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu, nikukaribishe tena katika mwendelezo wa darasa zetu popote pale unaponifuatilia na kuniangalia, basi nikuombe usiache kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata masomo mengi yenye kutoka na kuingia katika chaneli hii. Leo tutazungumza kidogo tu kuhusiana na masala muhimu sana, namna ya kuweza leo nimekuja na suluhisho hili hapa ya kuweza kudhibiti matatizo ya mashetani au jini mahaba. Namna ya kuweza kudhibiti au kuweza kumfukuza au kumtoa au kumng'oa jini mahaba. Jini mahaba amekuwa ni shida katika jamii, lakini jini huyu, kiumbe huyu amekuwa ni kiumbe ambaye ameshika hatamu kubwa sana katika namna ya kuweza kuwaingia wanadamu na kuharibu mambo yao katika upande wa mahusiano ya kimke na mume, ya ndoa na kusudia hivyo, lakini pia kadhalika na masala ya kazi na shughuli, lakini na upande wa riziki pia. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika upande wa riziki kila mmoja amemwandalia na amemwekea riziki, na riziki ya mtu huwa inazunguka na inamtafuta mwenyewe muhusika, kama ambavyo unavyoona kifo kinavyoweza kumtafuta mwanadamu, yani ni kufukuzana au kukimbizana. Naam. Lakini sasa huyo kiumbe kuna vitu na namna ambayo huwa anaiweka katika mwili wa mwanadamu. Kwanza analeta maradhi, anasababisha maradhi. Unaweza ukamwona mtu anahangaika sana, au mtu anakuwa ni mwenye kutaabika kutafuta suluhisho, wakati mwingine akaenda hata mpaka hospitalini, kumbe tatizo ni moja tu. Zipo hasadi za kijini, jini mahaba naye anamsumbua na anaweza kumpa tafrani, lakini kumsababishia majambo yanakuwa hayaendi. Unafika unapimwa maradhi, unatibiwa maradhi hayo hayo, lakini yanakuwa hayaishi. Kila siku mgongo unakuuma, kila siku wewe unahisi sijui miguu minyoo, sijui minyoo, sijui unahisi sijui kitu gani kinakusumbua. Jini mahaba ndugu yangu anakuwa ni katika hali ambayo ya kuweza kukusababishia maradhi katika mwili wako. Lakini pia na upande wa kazini pia kadhalika, au unamkuta mtu kwamba yeye anakuwa haongei vizuri na watu, watu wanamsea, watu wanakuwa wanamkimbia, watu wanakuwa hawaongei na hawana kauli nzuri kwake watu. Katika mazingira namna hiyo, yani ile itapawa ambayo ni ya kibinadamu ya kawaida inakuwa kwake imekwisha, anaishi ishi tu kama mzigo. Kwa hiyo suluhisho hii hapa ndugu yangu, haya mafuta ni mafuta ambayo tunaita bakora ya jini, dabiba tu jinia. Haya mafuta ni mafuta ambayo yamesambaa sana au tumeyauza sana, yamechukuliwa sana na watu wasawa wenzetu wa nje, mashallah Omani, barakallahu fikum, na pia kadhalika na ndani ya nchi Tanzania na nje pia Tanzania, katika nchi za jirani na majirani zetu, alhamdulillah ala kulli hali. Kwa hiyo haya mafuta tunauza shilingi 70,000 mpaka 80,000, unaona, kwa bei ya Kitanzania. Lakini ala kulli hali, wewe popote pale ambapo upo utaweza tu kupiga simu na utaweza kutumiwa popote pale, utaweza kuagiziwa inshallah. Ala kulli hali utaweza kuyapata. Ukiingia kwenye mtandao ukiandika tu fimbo, yani bakora ya jini na Jureej Mo, utaweza kuona mafuta haya yameweza kufanya vitu vingi sana. Ala kulli hali, Allah tuwafikishe. Ni mafuta ambayo yametokana na nini? Haya ni mafuta tu ambayo ndugu yangu yanatokana na miti ya Allah tabaraka wa taala, miti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia humu ndani maana yake katika miti hiyo utakuta kuna ile miti ya ashjaru al-mubarak, kuna ile miti ambayo iliyobarikiwa na Rabbu samawati wa Rabbul Izza Subhana, yameweza kuwekwa humu ndani. Ipo uchanganyiko zaidi ya mafuta 48 humu ndani yameweza kuwekwa. Lakini pia kadhalika na maji ambayo yaliyotokana na maji ya Zamzam pia kadhalika yamewekwa humu ndani, yamechanganywa pamoja. Ulimi hauna ufupa. Kwa hivyo katika mazingira hayo, lakini kuna zaituni huku, kuna mafuta ya tini utakuta humu, abati soda, naam, Yote utayakuta humu humu ndani. Ala kulli hali utakuta na mafuta ambayo ya ambari, mafuta ya ambari. Kila mmoja nafikiri anajua usiri uliopo katika hii ambari. Ambari imetajwa sana hata pia katika baadhi na vingi katika vitabu, usiri wake ulivyokuwa mkubwa sana katika masaili ya kitwiba. Kwa hiyo haya unaweza ukayatumia. Kuna vitu ambavyo kwako wewe vya kitwiba mathalani vitakuwa ni aghalabu kuvinunua kutokana na bei yake. Unaona, kwa mfano ambari, kuipata ambari kwa bei ya Kitanzania inafika mpaka 180,000 hivi sasa, lakini yameweza kuwekwa humu. Kwa hiyo ile mahala ambapo ungepaswa upate ambari uweze kutumia katika jambo lako, ukachukua hii ukageuza katika mujarradi wa ambari, ukaweza kuchukua na udi wako ukapakaa katika udi, kisha washa udi ukauwasha, bimaana ikachukua mahala ambapo angekuwa atumiki ya ambari ndani yake, basi utaweza kuona na kufanya majambo na jambo lako litaenda vizuri tu. Na lakini mafuta ambayo yamesomewa visomo, kuna chuo au mwanachuoni mmoja ambaye aliwahi kufika mahala katika vitabu maarufu vya kiruh, niyati, mwanachuoni yule ambaye aliwahi kusoma kisomo fulani, baada ya kufika katika mji fulani maji hamna na maji yamekauka katika kisima hicho ambacho watu walikuwa wakiweza kuchota maji. Akasoma hicho kisomo, akaagiza ndoo ya maji. Ndoo ya maji ile, baada ya kusoma hicho kisomo, akaamrisha yale maji yatumbukizwe katika kile kisima, kisha akawaambia watu waondoke. Baada ya muda, maana yake maji yakaja kuwa ni yenye kufurika na kurudi, lakini baada ya muda pia ikasikika harufu kali sana, harufu ya vitu vilivyooza. Inasemekana kwamba kile kisomo kiliweza kuua wale majini, mashaitani ambao walikuwa wakisababisha ukosefu wa maji na kuhangaika kwa watu katika mji ule. Naam, lakini kwa nguvu ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ndugu yangu, visomo hivyo pia vimeweza kuwekwa humu ndani. Kwa hiyo mtu ambaye ameathirika na majini wowote, ima kupandisha au majini mahaba, maana yake utaweza kuyatumia. Maelekezo yote yako hapa, utaweza kuitumia ili majambo yako yaende vizuri. Namuomba Allah atuwafikishe, atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan.